Mweza kumpiku siku ya leo.
Bwana, kauli mbiu nilimwambia kabisa yule Mkongo kamtukana muuza sanda, ilibidi nimzike uchi. Kwa hiyo pale kaogopa kuzikwa uchi. Sawa, kaongeza hela nimemuuzia sanda. Sawa. Yaani yule kaogopa nguvu, mimi mwenyewe nina paa vile vile, siandafiagi mabondia wenye paa, nina paa, nakula, na shiba, nafanya mazoezi, Mikta inanisimamia, JKT nafanya mazoezi vizuri, makocha wengi wananisimamia, kina Serenge, kina Kasimu, kina Muksini, sawa, kina Saidi Ofu, sawa, bila kumsahau kocha wangu Goba City. Sasa yule alivyokuja akajua kabisa Mkwakwate ana nguvu, yeye mwenyewe akatulia akapoa. Bwana, mimi napenda sana kuwazika watu uchi, ukimtukana muuza sanda na kuzika uchi.
Ni kwa mara ngapi unapata ubingwa na unapata mkanda?
Bwana, mara ya pili nachukua mkanda wangu nilipigana nikachukua, nikautetea, nikaupata bado mara moja, na hii mara ya pili natetea nachukua mkanda mwingine huu. Bwana, mimi siandafi mabondia, nawaambia kabisa wenye uzito wangu mjipange. Wenye uzito wangu wajipange popote pale. Sungu Mtata anaongea Ramadhani Mkwakwate. Popote pale mkiniona.
Unaambia nini mashabiki zako na baada ya pambano hili tutegemee kitu gani?
Bwana, baada ya pambano hili wategemee kitu kikubwa sana. Mimi nishazoea sana kuwalaza. Hasa huyu Mkongo alikuwa akaja akatulia akaogopa kulazwa. Bwana, mimi napenda kuwashukuru mashabiki zangu wa support mlionipa, na vile vile napenda kuwashukuru Victor Time kwa kunigia pambano hili. Napenda kumshukuru sana meneja Semunyu kwa kunipa hii fight kubwa. Sawa, mashabiki zangu msife moyo, muwe pamoja na mimi, muwe pamoja na sisi. Na imani pambano lingine likija nitafanya vizuri kushindwa hili. Wanangu tupo pamoja sana.
Shukran sana.
Bwana, pamoja sana, bila kusahau Pwani kuili kwa Mchengerwa, Sungu Mtata, Msongola namba 1. Bwana.